Hiyo kwingineko ni kwamba chama cha ODM kimetangaza rasmi kuwa kitaunga mkono serikali ya Kenya Kwanza baada ya sauti kinzani juma lililopita. Uamuzi huu uliofikiwa baada ya kikao cha kamati kuu ya chama cha ODM kilichoongozwa na kiongozi wa chama chake Raila Odinga. Apollo Kamau na mengi zaidi.
Baada ya sauti kinzani na majibizano makali wiki iliyopita, kamati kuu ya chama cha ODM ikiongozwa na kiongozi wa chama Raila Odinga imetoa taarifa rasmi na kusema kuwa chama hicho kitaunga serikali ya Kenya Kwanza mkono. Taarifa iliyosomwa na mpinzani mkuu wa Rais William Ruto, katibu mkuu wa chama Edwin Sifuna.
That the party supports the position that has been taken by party leader Honorable Raila Odinga to work with the Kenya Kwanza administration to stabilize the country and create an enabling environment for Kenyans to address their concerns through democratic and constitutional means.
Kamati kuu ya chama ikitetea umoja wa chama kutokana na tofauti kali kuhusu uhusiano wa ODM na serikali ya Rais Ruto, tofauti ambazo zimeibua kambi mbili chamani.
That while members arrived here with different viewpoints on many issues within the party and the country, the committee has succeeded in brokering an unbreakable unity of purpose in the party and a single-minded focus on ensuring that ODM continues to be a loyal servant of the people and the country, acting in the best interest of its supporters and nation, and committed to the agenda of national transformation and stability.
Miongoni mwa maazimio saba yaliyopitishwa na kamati kuu ya chama ni kuundwa kwa kikosi maalum ambacho kitawahusisha wenzao wa UDA kusimamia utekelezaji wa mkataba wa maelewano na ripoti ya NADCO.
Of great concern is the full implementation of the NADCO report, promotion and protection of the livelihoods of young people, the right to peaceful assembly and protest, the rule of law and constitutionalism, corruption and wastage of public resources.
Kamati kuu ya chama vilevile ikiidhinisha wito wa mazungumzo na vijana. Apollo Kamau, TV47.